Kampuni inayoshughulikia utafutaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar, Bell Geospace, imekamilisha awamu ya kwanza ya utafiti ulioanza katikati ya mwezi uliopita. Taarifa iliyotolewa na kampuni hiyo kutokea nchini Belgium imeeleza vipimo walivyochukua vinaonyesha dalili za kuwepo rasilimali hiyo katika baadhi ya maeneo yaliyochunguzwa. Juma Mbaruk na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, msimamizi wa kampuni ya Space Stefan amesema kuwa kazi hiyo inatarajiwa kuchukua muda wa miezi 2, lakini hali ya hewa iliyokuwa wamefanikiwa kukamilishwa kwa muda wa wiki 3.
It will now be with our processors in Edinburgh, Scotland.
Hizi data walizokusanya sasa watakwenda nazo Edinburgh, Scotland, na kule zitakwenda kufanyiwa kazi kitaalamu kuweza kutafsiriwa na kuweza kuzisoma kwa katika mashine ambazo ziko kule. Lakini pili, kampuni ya RAKGES wao kwa sababu wamebobea katika mambo hayo, wataalamu wao waliokuwepo pale wanaweza sasa wakazitumia hizi na kutoa matokeo halisi ya kile ambacho kilichofanyika.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Ardhi, Nishati na Mazingira Al-Khalil Mirza amesema wataalamu hao watakamilisha ripoti ya vipimo baada ya mwezi mmoja na awamu ya pili utafiti inatarajiwa kuendelea baada ya miezi 3.
Sasa toka kipindi hicho kilipoanza kwa zoezi hili chini ya kampuni hii na Bwana Stephen Kuna, yeye ndiyo mtaalamu ambaye alikuwa analiongoza zoezi, na Bwana Graham ni country manager wa RAKGES, kampuni ya RAKGES Zanzibar. Wamekuwa wakiruka kila siku baina ya masaa 6 mpaka masaa 7.
Kazi ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika visiwa vya Zanzibar ulizinduliwa Machi 14 na kuanza zoezi la utafiti Machi 18 kwa kazi ya utafiti wa kitaalamu. Ni Juma Mbaruk, ZBC.